Kwenye tasnia yetu kwa sasa, ishu kubwa ambayo imekuwa ikiendelea ni kuhusiana na ishu ya BASATA kufungia kazi za wasanii. Wewe ukiwa kama ni legend, naamini kuna mambo mengi sana ushayapitia.
Yeah.
Yes, unaonaje lakini mabadiliko ya muziki hususan kwa vijana wa sasa, unahisi wanafeli kitu gani au kuna kitu gani ambacho labda BASATA kwa saizi wanakiona ambacho zamani walikuwa hawajakiona? Kuna kitu gani ambacho unakiona kuhusiana na BASATA na wasanii wa sasa ambapo unahisi wanafeli hapa, wakirekebisha hii michongo haitakuwepo?
Nimewaambia tu BASATA na nilikuwa nikiwashauri mara kwa mara kwamba BASATA inabidi wawe flexible. Wenyewe kama wazazi, wenyewe kama walezi wa sanaa yetu ya Tanzania hawatakiwi kwenda moja kwa moja kwenye kufungia kazi za wasanii. Wasanii wengi kuelewa bado umekuwa mdogo, wanaweza kupata semina elekezi na vitu vingine kama hivyo, kujua kitu gani kinachofanya exactly. Lakini kitu kikubwa pia kwa BASATA niwaambie tu wasiwe watu wazima, wazee wa miaka 60, 70, 80 huko ndo wako kwenye BASATA. Vitu vingine vya kawaida wanaweza kaviona kama uhuni, kumbe sio uhuni, kwa sababu dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Wachanganye na vijana wadogo, vijana wa kisasa ambao wanaweza kusaidia na kuangalia jinsi gani kufanya, kwa sababu Bongo Flava sasa hivi ndio inaobeba mzigo wa Tanzania. Dance sasa hivi unaweza kuwa shahidi kwamba imeshuka na vitu kama hivyo, lakini pia hatutaki kushuhudia dance ikiwa inashuka. Tunataka tuwasaidie hata wazee wetu, kina Marijani, kina Mzee Gurumo ambao marehemu, kina Mzee TX Moshi William ambao wamefariki, lakini walitunga nyimbo nzuri sana, basi wapate angalau kile kitu kinachostahili, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata Bob Marley, ukiangalia Michael Jackson na watu wengine ambao sasa hivi wameshakuwa marehemu, familia zao zinafaidika kwa njia moja ama nyingine. Kwa BASATA ikiwa imejifix sehemu moja ikashindwa kuangalia na kufikiria out of the box, unaweza kusababisha wasanii wa Tanzania wafe maskini. Changanya na vijana ambao wamepata exposure, wanajua kitu gani ambacho kinaendelea, dunia inaendeleaje huko juu na vitu kama hivyo, ili tuweze kusaidia sanaa ya Tanzania. Kwanza kuwafungia tu watu miezi 6 sio na nini, kwa sababu si mtu amefanyaje, nadhani wamekimbilia sana kwa haraka, na wangewapa muda kidogo na kuwapa semina elekezi, ili wakifanya kwanza wape onyo, baadaye kama mtu anakuwa na kiburi anaweza akafungiwa na vitu kama hivyo.
Amen, haina noma. Jambo la mwisho la kukamilisha.
Niwaambie tu mashabiki wangu, asanteni sana, mmekuwa mmenibeba tangu mwanzo, yani tumetoka mbali sana, no matter nani ni nani, lakini kiukweli siwezi kuwa Professor Jay bila mashabiki. Niwaombe sana, Pagamisha limetoka Goma, waendelee kuupload, waingie kwenye YouTube channel ya Professor Jay, lakini pia video nimeiachia pia iko pale kwenye YouTube, wanaweza wakaingia kwenye Professor Jay wakasubscribe na wakaweza kuona video kwa mara ya kwanza kabisa. Bonge la video nimeshoot na director bora kabisa Tanzania, Hans Kano 1 and 2, na kila kitu kinakaa vizuri. Kwa hiyo niombe tu waendelee kusupport, waendelee kuangalia wimbo, waendelee kusupport na kuchagua katika radio pendwa kama ya kwetu hapo, ili tuweze kusupport muziki mzuri, muziki wa nyumbani.
E bana, poa, haina noma bro.
Respect, much love, na nawapenda sana, endeleeni kuendelea kusupport muziki wa nyumbani.
Amen. Mimi naitwa D Gami, Gami the Doctor, tiba burudani. Kwenye hizi kazi tumeshindikana.
Oh yeah, yeah.